Nyinyi msimuone hivyo. Yamemkuta jana kapata ajali. Namcheka lakini pole rafiki yangu, ina happy umekuja kukiwasha. Jizalilishe.
Yeah, asante sana. Mambo vipi ladies and gentlemen? Jana nilipata ajali ya pikipiki. Bodaboda alifiwa na baba yake. Ushawahi kupanda pikipiki dereva analia. Unataka kugairi, unamwambia mimi siendi huko, anasema ndio mimi naelekea huko huko, ni njia hiyo hiyo. Kwa hiyo aliachia mikono kwenye tuta. Kwa hiyo hichi kilemba sio kwamba ni brand, hamna brand hapa. Jicho limevimba la kulia na shavu hapa limechubuka kidogo. Ila Mungu mwema, kikubwa uzima. Tulipopata ajali bwana, vibaka nao si wakaja pale tena. Wanataka wachukue simu. Kibaka anasema simu ita imenazima mimi wakati simu ni yangu. I say amemind kabisa. Alipoona simu nimecomplain akaanza kusema ita amenikopesha hela tena. Dar es Salaam usiku si safi sana. Unajua hakuna vyuo vinaongoza kwa promotion kama vyuo vinavyoanzia vinavyoishia na college. Yaani Bethania College. Hivi ndio vile vyuo ukiapply wanakuambia ajira ni uhakika. Wanakutafutia kazi wenyewe sasa. Sababu wanajua hawajulikani kwenye ajira, wanakuambia kabisa ukipata ile kazi tu wanatupromote na sisi. Kwa waambie mpaka kizungu tunafundisha sisi hapa. Sometimes unaweza ukawa unaangalia mpira unashangaa tu chuo kinatangazwa hapo hapo. Unasikia Azizi! Goal! Goli letu limedhaminiwa na chuo cha ufundi Bethania College kutoka Chunya. Vigezo vya kujiunga na chuo cha msingi huo unapumua tu. Hicho chuo hakina vigezo vingi mpaka kitambulisho cha NIDA. Yaani kama unachukua mikopo. Mimi kweli form 4 nilifeli kusema ukweli. Nilifeli. Yaani Mungu angeruhusu ukifeli form 4 na kufa. Ningekuwa nishakufa kitambo sana. Ila mtoto wa mjomba ndo katili, Pius. Alipata D moja afu cheti amekifanyia lamination. Mpaka mjomba akasema wewe umekipenda hiki cheti. Alafu umekumbusha kuna ofisi wanakopesha hela, unapeleka cheti cha form 4. Tulipeleka changu kile akasema Wananongonezana. Wanasema hela zipo lakini hiki cheti. Unajua ukifeli form 4 kuna ile moment moja hivi mna apply kazi. Unakuta wenzako wana D 4 4 6, wewe unao moja au mbili. Unakuwa na msimamo, cha msingi cheti kiwe original tu ndio unasimamia hapo wewe. Mimi nimesoma business administration, nilisoma Mbeya, chuo kimoja kinaitwa MUST. Nilichaguliwa kusoma course moja engineering, mechanical engineering, nika shift. Baada ya kuona hesabu ni chenga. Kuna hesabu zinaitwa partial function, si mnazijua? Nilifundishwa na watu 9. Ndio nikaelewa. Na penye mfano. Yaani mfano ukipindua pa nimeisha. Yaani kwenye y kuweka x. Hey. Mimi nakumbuka nilipofeli nilikimbiaga Mbeya. Mimi nimezaliwa Mbeya. Kote mimi ni wa mwisho. Na miaka 33 sasa. Sina mtoto, sina mke, sina nyumba, sina gari. Niko single and I don't care. Kama ulisoma kwenye Biblia kuna kifungu kinasema ndege hawavuni, hawalimi, lakini wapo, basi wale ndege ndio sisi. Thank you, that was my time. My name is KONKARA.
Asante sana. Ningekwambia ila nikikwambia. Oh, ananipenda, amenileta na kwenye show. Ningekwambia ila nikikwambia. Oh, ameniita getoni kwake, amesema hatuendi kufanya kitu, tunaenda kupiga story tu. Ningekwambia. Kiukweli nimefurahi sana kuwa hapa na kiukweli nimekoma. Nilijua nikifika hapa watu mtanishangilia, wengine mtazimia, watu mtarusha mawigi, kumbe hata hamnijui. Nimekoma.
Nimekoma. Nilijua dada, ukishapendwa na mama mkwe, ukapendwa na mawifi mtu, ukabeba na kamimba, tayari umeolewa. Kumbe kuna kuachika. Nimekoma. Unajua siku hizi makanisani kumekuwa na tabia moja nzuri sana. Yaani mchungaji anaweza kawa anahubiri, waumini wakampelekea sadaka. Sasa mimi mjomba wangu ana kanisa. Sadaka huwa inategemeana ni shilingi ngapi. Ukimpelekea sadaka shilingi 10,000, maombi yanapanda juu. Yaani mnahubiriwa, mnajihisi kama nyie wote hapa mko mbinguni. Ila akipeleka sadaka ya silver, maombi yanashuka chini. Wewe nionyeshe. Agu njoo. Sasa nahubiri mara ya kwanza unaleta 10,000. Tunaonyesha mchungaji akiona 10,000 anavyo react. Bwana akasema, sari sana, muombe Mungu, sari sana ndugu yangu, siku zako za kuishi zinahesabika. Leta, leta sadaka, leta sadaka. Omba sana, omba sana. Mchungaji akishaona 10,000 nasikia haleluya kanisa. Mgeukie mwenzako mwambie wewe ni malaika. Mwambie mwenzako utakwenda mbinguni. Haleluya. Hapo kaona shilingi ngapi? 10,000. Sasa itokee tu mchungaji anahubiri, mtu akaleta silver, maombi yanashuka. Akunahubiri mara ya pili analeta silver. Bwana akasema sari sana, muombe Mungu, sari sana ndugu yangu. Mchungaji akishaona silver unasikia watu wa Mungu, naomba tuwe serious na ibada. Watu wa Mungu, nataka niwaambie mbinguni sio Kariakoo. Yaani mimi mjomba wangu kuna wakati anaweza akawa anahubiri. Ameshaona silver hamna, alikuwa anahubiri neno zuri tu, imani. Ila alivyoona silver neno likabadilika. Wanaume tutafute pesa. Asanteni sana, naitwa Matabi.
Wengi sana hapa, lakini why Dr. Almasi? Nakupenda sana na unajua na ninakuheshimu sana na nimekuwa nikikutia moyo and here you are today. Sijui niseme nini, lakini hii tasnia inakuwa kwa kasi ya ajabu. Tulikuwa tukiona nje, lakini leo tuko Tanzania na watu wana enjoy. Tina, ninachoweza kusema keep it rolling baby. Wewe ni mkali. Nitumie nafasi hii kualika Jumamosi tarehe 10 saa 11 jioni pale Superdome Masaki. Kuna tuzo zimeandaliwa na Hollywood kushirikiana na bodi ya filamu pamoja na Basata and Dr. Almasi, the baddest daddy in town, kama mnavyoniona, ni miongoni mwa nominees ambapo nakwenda kugombea tuzo kutoka Hollywood. It's not a joke, unajua. Kwa hiyo tuombeane, niombeeni ili niweze kuondoka na hiyo tuzo kwa heshima ya Tanzania na kwa heshima ya Rais wa nchi Dr. Samia Suluhu Hassan kama mcheza filamu namba 1. Thank you so much for your golden time guys. Hopefully mmeenjoy, si ndio? Asante. Huyo ndo Tina Rogart.
Makofi mengi tafadhali. Wako wengi ambao